Karibu tena mwanamichezo. Taarifa kubwa ni kuhusiana na sakata zima la usajili wa Tuisila Kisinda bodaboda, mchezaji ambaye alifanya vyema sana kabla hajaondoka timu ya Wanajangwani na kwenda RS Berkane. Sasa rasmi TFF wameidhinisha na kutangaza kwamba Tuisila Kisinda ni mchezaji wa timu ya Yanga. Haji Manara ameweza kufafanua vitu vingi sana sana baada ya mwanzo kulalamika baada ya TFF kumkataa Tuisila Kisinda. Moja kati ya watu ambao wameweza kumjibu Haji Manara na kuelezea pia kiundani zaidi kuhusu sakata hili na kuwafungua akili wa Tanzania ambao walikuwa wanadhani ya kwamba Yanga wanaonewa au hiki ambacho wamekifanya Yanga kumtoa Lazarus Kambole na Tuisila Kisinda kuingia ni kitu kigeni. Moja kati ya wachambuzi na watangazaji wa soka Ali Kamwe ameweza kuelezea kiundani zaidi. Ameandika, nafikiri utata haupo kwa usajili wa Kisinda, kila kitu kinaeleweka. Maombi yake yalifanyika ndani ya wakati na kanuni imeruhusu kushughulikiwa jambo la usajili ndani ya siku 14 ikitokea maombi yalifanywa kabla. Sioni tatizo pia kwa TFF kujibu ile barua ya mwanzo, ilikuwa ni sehemu ya kuipa maelezo Yanga waliotakiwa kuyafanya, kuwaonyesha usahihi wa kufanya mchakato wao na sio katazo. Yanga waliomba TFF ndio waliondoe jina la Kambole kwa sababu walizozitoa, lakini TFF walijibu kuwakumbusha kuwa Yanga ndio wanaotakiwa kuliondoa jina la Kambole kwa kumtoa kwenda timu nyingine, sio kumkata tu kwa sababu leseni yake tayari ilishatoka. Maombi ya usajili wa Kisinda yalifanyika kwa wakati na ishu yake haina pasua kichwa sana. Maswali yako jinsi Kambole alivyoondoka, yani wamemuondoaje Kambole mpaka usajili wa Tuisila Kisinda umekamilika. Taarifa inasema amekwenda Wakiso Giant ya Uganda. Ni kweli dirisha la usajili Uganda bado halijafungwa. Ishu inayofikirisha hapa ni usajili huu kufanyika wakati ambao dirisha la hapa kwetu likiwa limeshafungwa. Kanuni imetoa ruksa ya siku 14 kushughulikia taarifa zote ambazo zinaonekana zina utata ambazo ziliombewa ndani ya muda, sio kufanya mchakato mpya wa usajili. Kwa inavyoonekana usajili wa Kambole kwa maana ya request yake na ITC kutolewa umefanyika dirisha la usajili la Tanzania likiwa limeshafungwa. Hapa ndipo mahala ambapo TFF wanatakiwa kupatolea ufafanuzi na sio kama Kisinda aliwahi au alichelewa. Na kitu kibaya zaidi kwenye ishu hii, nimemsikiliza mchambuzi mmoja wa redio moja akitoa ushahidi wa kusoma hewani barua mbili za mawasiliano ya taasisi mbili, yani Yanga na TFF. Kwa tafsiri yoyote ile, kuna mahala kuna shida kubwa ndani ya hizo taasisi kiasi cha mawasiliano yao au kiasi cha mawasiliano ya ofisi mbili za watendaji wakuu kuvuja. Mbali na sakata la usajili tu, TFF na Yanga wana mengi ya kuangalia kwenye upande wa weledi wa baadhi ya watendaji wao. Amemaliza kuandika hivi, alikuwa ni Ali Kamwe akitoa ufafanuzi wake na akimjibu Haji Manara ambaye aliandika vitu vingi sana kuhusu sakata hili la Tuisila Kisinda pamoja na Lazarus Kambole. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa habari mbalimbali za kimichezo. Kaa karibu.